Jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza kimetoa taulo za kike kwa shule za msingi na sekondari Ibinza, Nyamongoro na Nyamadoke, ikiwa ni moja ya kuunga jitihada za serikali na wadau wengine za kuhakikisha watoto wa kike wanakuwa na hedhi salama. Wakizungumza mara baada ya zoezi hilo la ugawaji wa pedi hizo, baadhi ya wanafunzi wa shule hizo wameeleza namna ambavyo taulo hizo za kike zitawasaidia kukabiliana na changamoto ambazo zimekuwa zikiwakabili kipindi cha hedhi.
Mtoto anapokosa pedi ya kujistiri anaweza kukaa nyumbani. Endapo atakaa nyumbani, anaweza mtu akaja akamshawishi akamwambia twende kafanye tendo fulani, mimi nitakupa hela na utaweza kununua pedi, na kweli atashawishika na ataenda kufanya kitendo kile.
Kwa sababu hutusaidia katika wakati wa hedhi tunapoingia, kwa sababu kuna wengine hawawezi kabisa kununua.
Mjumbe wa mkutano mkuu wa chama hicho taifa, Amini Mohamed Verij, amehimiza wazazi kutambua wajibu wao katika kuwapatia watoto elimu, ikiwa ni pamoja na kuacha tamaa ya mali.
Ambia wazazi zile tamaa tuziache kidogo. Kuna tamaa ambayo moja naomba niseme tu, tamaa ya nini? Ya mali tuziache, tuwasomeshe watoto wetu, hao ndio maisha yetu. Naomba malezi ya watoto yafanyike vizuri na ushirikiano wa wazazi na walimu uendelee.
Baadhi ya viongozi wa jumuiya hiyo wamewahimiza wanafunzi kuzingatia masomo, huku walimu na wazazi kuwasaidia watoto wa kike wanapokuwa katika hedhi ili waweze kuhudhuria masomo yao.
Kukatisha masomo yako. Hakikisha wewe mtoto wa kike na wa kiume unapaswa usome umalize. Una changamoto yoyote, kuna walimu ambao ni walezi katika shule husika. Nenda kamuone mwalimu bila hata kumuogopa, kwa sababu yeye ni kama mzazi aliye mama nyumbani. Unamwambia na changamoto hii. Mabinti wakinaamini hata shuleni kuna vifaa mbalimbali ambavyo vipo kwa ajili ya kuwastiri watoto wa kike.
Na nyinyi wazazi mwafunde watoto huko majumbani, mwaeleze hali halisi na athari hali halisi ya kwamba wanapoingia kwenye hali hii ya utu uzima madhara yake ni nini.
Judith Ferdinandi, TimesMajira Online TV, Mwanza.